Jumla ya Watanzania 246 waliokuwa wamekwama nchini India baada ya taifa hilo la Asia kutangaza zuio la kutotoka ndani kuepuka kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona wamerejea leo Mei 15 mwaka 2020. Watanzania hao wamerejea nchini wakitumia ndege aina ya Boeng 787-8 Dreamliner ya shirika la ndege la taifa ATCL na kupokelewa na ndugu zao uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ulioko jijini Dar es Salaam, huku wengi wao wakiwa ni wanafunzi, wafanyabiashara na wagonjwa waliokuwa wakipokea matibabu nchini huko. Sasa Daily News Digital ilifika mapema ili kujionea hali halisi, na kabla ya yote tulifanikiwa kuzungumza na baadhi ya waliokuja kuwapokea ndugu zao.
Kwa jina mimi naitwa Bwana Musa Taria, ni mkazi wa Zanzibar. Hapa nimekuja kuwapokea wazee wangu ambao walikwenda kwa ajili ya matibabu kwenye mwezi wa kwanza Januari, walikwenda Ahmedabad, India. Babu yetu anakuwa na mke wake, akaenda na wajukuu zake ambao wenye matatizo, walikwenda kifamilia. Baada ya kupata matibabu ndio katokea msukosuko hii ya COVID-19. Inabidi hawa wakati wako hotelini wanasubiriwa bado kuendelea matibabu yao, waliambiwa wakae kama mwezi mmoja. Ikatokea matatizo haya ya COVID-19, inabidi sasa ikatokea lockdown. Sasa familia hiyo wameathirika sana, akiwepo babu yangu ana matatizo mtu mzima, mke wake ambaye amefanyiwa upasuaji wa moyo, kuna mjukuu wake ambaye ana matatizo ya mguu, kuna mwingine alifanyiwa matibabu ya kufanya maongezi ya bubu, na mwingine mama pia aliweza kupata matatizo mbalimbali. Kwa hivyo hawa wanakuja wote maskini wameathirika kiafya na kisaikolojia. Sehemu walipofikia hotelini, wanapopata matatizo makubwa, ile hospitali ya Ahmedabad inaitwa Zydus Hospital, ambayo walikuwa wanapeleka madaktari zao nyumbani. Kama mama mwenye ugonjwa moyo alishawahi kupata matatizo mara mbili, daktari waliwahi kukimbia nyumbani kwao. Lakini kwa chakula ilikuwa tabu sana, tabu sana. Walikuwa hapati chakula anachotaka, mahitaji yao chakula hapati, kwa kila kitu ilikuwa lockdown. Kwa hivyo hao wanaokuja ni watu ambao wameathirika kisaikolojia, wameathirika pia kiafya. Kwa hiyo mimi naomba Mungu na hao waliobakia pale, serikali tufanye mpango angalau tuwachangie, tuwarudishe hawa waliobakia kule, maana wako taabani sana.
Hata hivyo, muda mchache baadaye hatimaye waliwasili, kisha wakazungumza na Daily News Digital.
Naitwa Matias Kitambi, nimetokea India, tulikuwa kule tu tunasoma mwaka wa tatu. Kutokana na hii lockdown kule, sisi tulifungiwa toka tarehe 14 Machi, lakini tulikuwa tunaendelea kusoma online na tulikuwa tumeshamaliza masomo. Sasa tulipopata kuna fursa ya ndege inakuja kutuchukua huko, tukasema ni vizuri na sisi turudi. Tukawasiliana na uongozi wa chuo, wakatuambia kama kuna uwezekano wa kwenda nyumbani endeni, maana hawana uhakika ni lini serikali itaweza kurudisha masomo yarudi kama kawaida. Basi na sisi ndo tukaja huku. Kwa hiyo tunashukuru, japokuwa kule lockdown ni nje, international flight na domestic flight, wacha ndege za ndani pia zilikuwa ziruki, ibidi tusafiri umbali mrefu sana kama kilomita 1600 na mabasi. Siku 3 tulikuwa barabarani mpaka Mumbai kuja kupata ndege ya huko.
Tunashukuru kusema ukweli, tumeshukuru, ila pia iwaangalie kwa wale ambao wamebaki, wafanye uwezekano kama wanaweza kuwapatia tena ndege and wapunguze kidogo nauli, kwa sababu wengine pia wangeweza kurudi kwa wakati huu, ila kwa nauli ambayo iliwekwa ni dola 850. Of course, kwa wengine ni ndogo, ila kwa watu wengine ambayo inaweza ikaleta changamoto kidogo. Kabla ya kuja unapimwa, na baada ya kufika labda unaweza kuwa umepata maambukizi kutokana na hizi safari kwenda kurudi ya mpaka ufike hapa. Pia tumepimwa. Yes. Kuna matokeo ambayo kwa mfano hiki kipimo cha temperature ni cha kawaida ambacho kinaelezea homa, yani labda una homa kama imezidi, lakini kuna hii ambayo mtu anatoa labda throat swab au nasal swab, nadhani huwa inachukua muda kidogo katika upatikanaji, labda ndio maana wamechukua namba zetu za simu na details zetu zingine.
Kwa majina naitwa Kevin Christian. Namshukuru Mungu tumeweza kufika salama kutoka safari yetu kutoka India. Mimi nasoma CT University, ipo India Punjabi. Safari ilikuwa nzuri, japo ilikuwa kuna mambo mengi sana ya kucheki na kuangaliwa afya, kuhakikisha kwamba tunaweza kufika salama. Na pia nashukuru uongozi ambao umetusaidia sisi kufika hapa, wamekuwa wakitu guide kuanzia huko tulipotoka mpaka tumefika hapa.
Pia nashukuru kwa Air Tanzania wameweza kutufikisha hapa, na huku tumefanyiwa checking nyingi, tumepimwa na kuhakikisha kwamba tumeingia tukiwa huku salama. Kwa hiyo tunasubiri vipimo, unless otherwise kila kitu kiko salama. Mimi ningependa kutoa wito kwa serikali, kwa wanafunzi wengine, kuna wanafunzi wengine tumewaacha, japokuwa nadhani challenge ilikuwa ni swala la nauli. Swala zima ilikuwa la nauli, pamoja na kwamba kuna process nyingi sana za kufuata kabla hujaweza kutoka India. Naona hizo ndizo zilizokwamisha watu wengi.
Naendelea kukukumbusha kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako pendwa mtandaoni kokote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa vifurushi vya bei nafuu zaidi. Lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye tovuti zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Kama haujasubscribe pia kwenye YouTube channel yetu, tafadhali fanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.